Ya ma hakuna mpinzani ni ma.
Tulia ni namba moja, namba moja.
CCM ni moto, hawatuwezi watoto.
Wapinzani wanajikongoja, wanajikongoja.
Nani mnamtaka? Watu nani amepita? Watu nani mbunge wetu? CCM ni moto, tumewasha moto.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima aliyonipa katika miaka 5 iliyopita. Niliteuliwa kuwa mbunge katika nafasi 10 alizonazo. Ndugu zangu, mtu huyu ni mtu ambaye wana Mbeya tunapaswa kumheshimu sana. Wana Mbeya tunapaswa kumshukuru sana, maana leo hii nisingesimama hapa kama mtu ninayewania nafasi ya kisiasa kama usingekuwa uteuzi wake 2015. Mpigieni makofi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na ndugu zangu, katika hili wana Mbeya hatutatakiwa kutumia maneno mengi sana kwamba tumchague rais wetu tena aongoze, maana kuna watu hawaelewi kwa nini tunasema rais na anagombea urais. Yeye anagombea urais akiwa rais. CCM oye! Ndugu zangu, leo tuko hapa kuwaeleza habari za kwa nini mchague madiwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM. Nataka kuwaeleza muda huu mambo yaliyofanyika Mbeya mjini. CCM oye! Ndugu zangu, tumeshaanza kufanya shughuli za maendeleo katika maeneo mengi, na leo hii nimechagua machache katika hayo maeneo, lakini ushirika wenu ninautambua, ushirikiano wenu ninauheshimu, na huo ushirikiano ndio uliofanikisha haya yote tutakayoyazungumza hapa leo. Tutaanza na eneo la elimu. Kuanzia mwaka 2015 hapa Mbeya jiji na wilaya yetu ya Mbeya mjini tulikuwa na changamoto nyingi kwenye elimu. Si kwamba hapo nyuma kabla 2015 hazikuwepo, la hasha, lakini naanzia sehemu ambayo mimi na nyinyi tumeshirikiana katika kufanya kazi, lakini pia naonyesha ushirikiano mkubwa kwa utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Kwenye eneo la elimu, mimi leo nitaeleza, mwenyekiti wetu hapa amenikabidhi ilani. Tutapata fursa ya kufafanua huko kwenye kata. Leo hapa kwa sababu ya muda nitaeleza machache. Kwenye eneo la elimu, shule za msingi, ndugu zangu, tumeshakutana maeneo mengi tukifanya kazi katika hizo, nami leo nitaje chache, maana tukisema tu tumefanya, kuna watu watatoka hapa wafikiri kwamba CCM na sisi tuna vioja kama wenzetu. CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja, na mtasikia hoja zenyewe ni zipi. Na leo hatutasema vioja vyao. Shule za msingi tulizoweza kuzitembelea kwa uchache: shule ya msingi Iduda, Iwambi, Mwenge, Majengo, Msobo, Mwahala, Mwasanga, Itagano, Kagera, Ruanda Nzovwe, Iziwa, Nonde, Ilemi, Lyoto, Inyala, Nzovwe, Hayanga na Ilomba. Hiyo ni mifano ya shule za msingi ambazo miguu yetu imefika huko. CCM oye! Tukisema CCM tuna hoja, tunamaanisha hoja za maendeleo. Shule za sekondari ambazo tumezifikia, shule za sekondari ambazo tumezifikia, shule za sekondari Iyeba, Pankumbi, Uyole, Loleza, Mwatekwa, Sinde, Mwakibete, Ihanga, Kalole, Iganzo, Lyoto, Iyunga, CCM oye! Kwenye upande wa elimu ya juu ningeweza kusema mambo mengi, niwatajie kurasa kwa wale watakaopata fursa ya kupitia ilani, nipite kwenye eneo hilo. Elimu ya juu kwenye ilani yetu ya CCM inapatikana ukurasa wa 124 mpaka 131. Hapo kuna maelezo ya tumefanya nini kwenye elimu ya juu, mikopo tumetoa kiasi gani, wanafunzi wangapi wameshafikiwa, na tuna mpango gani kwa ajili ya elimu ya juu ya watoto wetu wa Mbeya, ya watoto wetu wa Tanzania. CCM oye! CCM tukisema tumejipanga kusonga mbele tunamaanisha, na hoja zetu katika elimu utazikuta kwenye ilani katika hizo kurasa nilizozitaja. Niende kwenye mifano katika eneo la afya. Ndugu wananchi wenzangu, serikali hii ya awamu ya tano ambayo tunatamani na tunaamini kwa umma huu na kwa mikono mliokuwa mmenyosha, kila kiongozi aliyeuliza hapa kwamba wangapi mtampigia kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uwanja mzima mlikuwa mmenyosha. Hapa kwetu Mbeya kwenye eneo la afya tumepata zaidi ya bilioni 8. CCM oye! Nimesema mambo ya kueleza ni mengi, mengine tutazungumza kwenye kata husika, lakini siku ya leo hapa uelewe kwamba Mbeya kwenye ilani ya CCM tumo na tumejaa. Kwa nini? Kwa sababu CCM imejipanga kuleta maendeleo Mbeya, kuleta mabadiliko Mbeya, na hii ninayokutajia ni mifano. Katika fedha hizo ambazo nimezitaja, Tulia Trust imetoa mchango wa milioni 76. Wakati huo huo mfuko wa jimbo umetoa milioni 12,500,000. CCM oye! Sasa leo ningekuwa na muda ningefafanua mfuko wa jimbo maana yake nini. Maana watu wanapita mtaani huko wakijinasibu kwamba wao ndio wameleta maendeleo. Mfuko wa jimbo ni fedha za serikali, asikudanganye mtu. Mbunge kama hajiongezi anasubiri mpaka hela zote za serikali, hatufai. CCM oye! CCM oye!
Utapita, utapika, utapika.
Ni nizamu ya ma, hakuna mpinzani ni ma.
Tulia ni namba moja, namba moja.
CCM ni moto, hawatuwezi watoto.
Wapinzani wanajikongoja, wanajikongoja.
Nani mnamtaka? Watu nani amepita? Watu nani mbunge wetu? CCM ni moto, tumewasha moto, Magufuli ni moto, moto.
Kakomboa machinga, kawapa eneo biashara, analia na kila mtu mwenye hali yoyote, wajane, yatima, wazee, vilema, hasina dini kabila, msaada kila siku
pande zote. Ametulia kama jina lake, ndio sifa nguzo yake,
Umakini nendo kwa chake, anawapenda na kuwajali tuamke kwenye vituo vya kura,
watu wake, tusiteteleke wote tufike kula tukampe ubunge apate maendeleo ya kweli yamiminike.
Eti nani
Watu nani mnamtaka? Nani amepita? Watu nani